Good morning all. I hope mko na Sunday poa, mumeamka vizuri. I just want to wish you all a happy and a blessed Sunday. Kabla niende church, nataka tu kuzungumzia jambo moja because definitely we're getting into the campaign period and electioneering period. Kuna vitu mob mi husikia juu yangu, vitu mob mi husoma juu yangu, mingi mi huignore and just stay focused in delivering to our people and ensuring that masiku zinaenda, I continue to follow, to lobby for the things that I had promised, and also based on the priorities of our people. Hiyo ndio job mi niko na nimeinsist mara mob, mi niko works. Siku ya campaign ikifika, God willing, tutakuja kuomba kura based on the things ambazo tumefanya. We, lakini sasa kuna zingine ni ngumu kuignore. Hizo una send back to sender. Jana kulikuwa na fundraiser hapo Ngejomon. Na saa zile some of the speakers waliamka kuspika, specifically Ernest Nadome. Akasema ati yule mwenye saizi yuko kwa kiti hapa amemea pembe. Na pia as much as amemea pembe, ameshiba, ashakula, ashashiba. Ernest Nadome, umezoea sana kuongelesha viongozi wa Samburu vile unataka. Yani vile tu wewe una feel, unafikiri tu utaongea vile unataka. Na nataka kukwambia that sometimes silence ati tunakuogopa ama ati unaogopwa na anybody. Kwani wewe ni nani that unaniongelesha unasema ati nimemea pembe? You think you're addressing who? Who do you think you're addressing amemea pembe? Kama hivyo ndio una addressing other people out there or people that you deem small or whatever it is. Sijamea pembe, mimi sio mtu wa kuambiwa nimemea pembe. Number two, mambo ya kusema ati mtu ameshiba. It shows what kind of a leader you are yourself, because wewe ni leader, una represent, ama sijui ulikuwa una represent workers huko kotu. Ulikuwa unafikiri kwa in a certain position ni mahali pa kukula. I have never viewed kuwa MP wa Samburu West ni mahali pa kukula. If anything, ni mahali pa a lot of sacrifice, even personal sacrifice that you actually offer in leadership. But siku hizi nyinyi na hao opponents wenu, hiyo kitu mnazungusha ati 10 years is enough, ati 10 years ya kukuwa elected, mtu ashashiba. Kwani ni chakula gani mtu alikuwa anakula? And I pray that one day you guys get into elective positions, ndio ugundue the sacrifice that someone makes. But probably hakuna kitu nyinyi mta sacrifice, mutakula mpaka mkule yenye inapaswa kukua ya watu, so that mna feel in 10 years or 5 years una feel umeshiba juu kazi yenu ni kukula. That's what you view it as it is. And so I want to tell you, Nadome, umenipiga last election, hakuna kitu hukusema. Na historia ya kusema ati oh, niko na kura ya Turkana, oh, kura yote ya Turkana from Baragoi to Loikas, oh, ninakuletea wewe. Kwani umebebea nani kura? Umebebea nani akili? Ndio akienda kuvote hapo anajua anavotia nani? It is what we will sell as our manifestos, na sisi ambao tuko kwa viti, kama mtu umedeliver ndio itakuchagua, na raia na Mungu ndio uchagua watu. So mambo ya kututisha ati wewe umebebea nani kura sijui what, all I can tell you is to respect yourself, respect your age, respect mahali society umefika. Ukikuja kuombea candidate wako kura, waachana na watu wengine. Na ukitaka, by the way, today is just a Sunday, leo ni kwa a bit calm na wewe. Ernest, bring it on. Juzi ulikuwa unapigana na kiongozi mwingine, unatukanana big words, a whole man of your age who has children whom you should be mentoring, unaandika upuzi kwa ma WhatsApp groups. Alafu sasa unakuja kushika mic ukizunguka hapo. Alafu wewe Raphael Lenaiyara, vile ulichukua hiyo mic as the MC, unarudia ati si umesikia vile Ernest amesema yeye mwenye yako amemea pembe, pembe zako. Wewe, we dealt with you in 2022, na kama pia unataka kuja 2027, you bring it on. Na next time tuko na wewe function, rudia what you said yesterday while I'm there. I send it back to you right there and there. Si saa zile niko functions mnajifanya you're all calm and collected. Say those things when I am there. All right? Sema ndio sasa tuweze kujua pembe za nani zilimea, ama maybe mko na mahali ya kununua pembe ama mnameshanga pembe, mtatuambia. You have to respect yourselves and respect other people. Yeah, si ati mnaongelesha people the way you feel you want. And you also, you candidates, you rarely will you see my supporters abusing people, either on social media or even in person, because they watch and they look at their leader on how she or he leads. That's what it takes. But yeah, wewe pia opponent, wewe unanyamaza hapo, unatuma watu wengine kuongea vile wanataka. Wacha kutuma watu, we mwenyewe ongea vile unataka, we deal with you perpendicularly wewe mwenyewe, you know? Yeah.